Kwa utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, tunaleta shukrani kwako, tunasema ni asante, ni asante, ni asante Bwana, hakuna mwingine kama wewe, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Tupigie Yesu wa Nazareti makofi, wapendwa. Yeye ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ikiwa siku ya kwanza, ninataka kuwashukuru sana. Tunaweza keti chini. Nataka kuwashukuru sana kwa sababu ya kuhudhuria. Siku yote tumekuwa kwa maombi za intercessory, tukaenda Caravan Crusade, na Bwana anazidi kututia nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia ile kitu Mungu anataka kufanya nasi ni kitu kikubwa. Ni lazima nasi tuvumilie, lazima tujitoe. Hakuna kitu kinachotoka mahali bure, ni lazima tujikakamue. Praise the living Lord. Tulisomewa maandiko katika Deuteronomy 2:24 and 25. Wakaambiwa start to engage. Lazima kupigana, lazima kupigana, lazima kupigana wapendwa. Hata Daudi wakati aliambiwa na Mungu fuata na utaweza kupokea zote. Maandiko inasema katika First Samuel chapter 30 verse 17 kana kwamba alipigana tangu asubuhi mpaka kesho jioni yake ndio aliweza kufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima wapendwa tujikakamue, na Mungu akiwa mbinguni anajua hatutoshani. Iko yule ako na uwezo wa kupigana na iko yule hawezi. Yuko na yule ambao amepewa na yule amepewa ndio ataulizwa. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Yesu makofi kwa ajili ya hayo. Ninataka pia kumshukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Bishop Abednego Kasomo. Tumekuwa marafiki muda mrefu. He is my covenant brother. Praise the living Lord. Na ninajua kwa muda kidogo ataenda kutubariki sana, na ninajua tunaweka misingi ambayo itaenda kutusaidia kunyaka na kudaka ile maeneo Bwana ametupea. Tunaweza kusimama wapendwa, tuweze kupiga makofi kwa ajili yake. Tuweze tukamkaribisha, na Bwana ataenda kudhibitika na Bwana ataenda kudhihirika kwa ajili ni Bwana mwaminifu. Tupigie Yesu makofi. Usichoke mpendwa, usichoke, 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 usichoke. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen. Salimia aliye karibu na wewe, mwambie asante kwa kuja. Haleluya. Mikono yetu, sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante kwa wema wako. Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Naomba tukae. Saa hii nafurahia Mungu kwa sababu ya Overseer na mam na viongozi wa hapa kuona vyema sana tuwe na mkutano leo mpaka Sunday. Ni heshima kubwa sana kualikwa hapa, na tuko na Pastor Kelly. Tunaomba tusimame, funga mkono. God bless you. Atatusalimia kabla wiki haijaisha. Alafu niko na wapendwa wawili watatu, wasimame tu wafunge mkono. God bless you. Alafu tuna wa technician wasimame tu Funge mkono. Na kesho tutapata timu ingine inaongezeka, na kabla ya Jumapili tutaendelea kuongezeka. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Alafu Sunday tutakuwa na waimbaji wengi, kwaya kubwa, kwaya mzuri kubwa itakuwa hapa kwa ibada yetu kutoka asubuhi mpaka jioni. Si appreciate. Alafu tuna mchungaji pale wa VI, simama tu ufunge mkono. Ni heshima sana kuwa na wachungaji kutoka mbali kuungana nasi, na wiki hii makutano yote itaungana nasi. Sema amen. Inua mikono yako hivi, sema makutano, makutano.
Tano makutano.
Sikia neno la Bwana.
Sikia neno la Bwana.
Kama vile Samaria
Ile Samaria
walipokea Injili na wakawa na furaha, hivyo makutano itakuwa vile.
pokea Injili na wakawa na furaha, hivyo makutano itakuwa vile.
Wachawi wa maeneo haya wako chini ya nyayo zetu.
Chawi maeneo haya chini ya nyayo zetu.
Injili ya Yesu Kristo itasikika, itaonekana, ishara na miujiza ikitendeka.
Injili ya Yesu Kristo itasikika, itaonekana, ishara na miujiza itendeka.
Kabla tuanze chochote hapa ndani, tunakuinua Yesu, tunasema ni asante. Mshukuru Bwana dakika moja, tunasema ni asante Bwana, tunasema ni asante Bwana. Asante kwa matendo makuu, asante kwa mambo ya ajabu utakayofanya mahali hapa. Asante kwa kile utatenda. Yesu tukuka, Yesu onekana, tembea mahali hapa Yesu. Asante Yesu. Mwinulie tu Bwana mikono, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana Yesu asante. Bwana ni asante, asante kwa yale umetenda, yale utatenda. Asante kwa kazi hii kubwa, asante kwa ujenzi huu. Bwana umetenda makuu, tunasema ni asante, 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 tunasema ni asante katika jina la Yesu tunasema ni asante Bwana. Pokea sifa na utukufu, pokea heshima Bwana, pokea heshima Jehova, pokea sifa zote. Wachawi wameshindwa, mitishamba imeshindwa, laana zimevunjika. Asante Bwana, kwa jina la Yesu sema amen. Usiku wa leo ni usiku tu wa kuomba. Kuanzia kesho ndio tutakuwa na kipindi ya kuzungumza neno la Bwana, lakini saa hii nataka nisome mstari moja tu, alafu tutasimama to make some declarations for the meeting that has already begun. Najua mumeomba, Thika tumeomba, Ruiru tumeomba, na Kajiado wameomba, maana walijua watakuja pande hii. Pale pale tulikuwa nasoma, nitasoma mstari tu mmoja ama mbili, alafu itatusaidia kuomba. Verse 4, Acts chapter 28 verse 4 inasema, when the Icelanders saw snake hanging from his hand, they said to each other, this man must be a murderer. For though he escaped from the sea, justice has not allowed him to live.
I want you to underline that verse with a lot of weight. Biblia inasema, na walipoona nyoka imening'inia kwa mikono yake Paulo, wakasema wao kwa wao. Guza mwenzako mwambie, wakati watu wanakusema hawasemi kwako, wanasemanga mbali na wewe, wao kwa wao. Inua mikono yako, sema, wanaosema kinyume yangu, wanaosema kinyume ya familia yangu, ninasambaratisha hayo maneno kwa jina la Yesu.
Wanaosema kinyume sambaratisha kwa jina la Yesu.
Sema, wanaosema kinyume ya mikutano hii, kinyume ya kanisa hili, hawatafanikiwa.
Wanaosema kinyume na mikutano hii, kinyume ya mikutano hii, hawatafanikiwa.
Sema, wanaosema kinyume ya Kenya, kinyume ya familia yangu, kinyume ya taifa la Kenya, hawatafanikiwa kwa jina la Yesu.
Sema kinyume ya hawatafanikiwa.
Kama uko na imani, ruka juu, sema amen. Nasema ruka juu, sema amen. Salimia mwenzako, mwambie hawatafaulu tena kusema kinyume yako. Sema kila usemi wanaosema kinyume yako inasambaratika, inasambaratika, inasambaratika kwa jina la Yesu. Guza mtu mwambie usichezee maneno ya watu. Wakati Yusufu alikuwa anapeleka chakula kwa ndugu zake, wakaanza kusemezana, wakasema ule muotaji ndio yule, tumuue. Guza mtu mwambie maneno ya watu usichezee. Salimia watu wawili haifai, mwambie usiwahi chezea maneno ya watu. Peperusha mikono yako, sema hata kama ni nani na anasema kinyume yangu, ninatangaza kwa jina la Yesu, usemi wao inasambaratika, inasambaratika kwa jina la Yesu. Kama uko na imani, ruka juu, sema amen. Angalia mtu mwambie, imagine ndugu zako wanasemezana kinyume yako, vile watakuua, vile watakumaliza, waone ndoto zako zitaenda wapi.
Semezana kinyume,
Nimekuja nitangaze usiku wa leo, ndoto zako zitatimia. Mipango ya wachawi inasambaratika, mipango ya maadui inasambaratika, mipango ya wenye hila inasambaratika. Tuone ndoto zake zitakuwaje. Wakasemezana. Sasa wakati Paulo ameumwa na nyoka, nataka uangalie. Hebu kaa chini kidogo, guza mwenzako mwambie, imagine badala waende wamtoe waue nyoka. Imagine, salimia mwenzako mwambie, imagine badala wakuje wakutoe kwa shida zako, wanasema kinyume yako.
sema kinyume.
Ndugu, ingia tu. Ingia tu, kuna nafasi. Ingia tu. Salimia mwenzako mwambie, imagine watu badala wakutoe kwa shida zako.
Imagine.
By the way, wangapi umewahi kuwa katika shida na ukawachwa peke yako? Badala yake hata wale ulifikiri ni marafiki wanakupatia bomu mpaka unastuka. Wanakuambia kitu mpaka unastuka. Wanakuambia jambo mpaka unashangaa. Sasa badala, huyu ni mgeni, hajawahi kuwa katika hiyo nchi, hawamjui. Walipoona nyoka inaning'inia, wakasemezana. Na kila walisemezana ndio hii, haikosi mtu huyu ni muuaji. Guza mwenzako mwambie, imagine. Hata kama Paulo alikuwa muuaji, bado alikuwa muuaji wakati huo. Do you know, mbeleni Paulo kabla hajaokoka alikuwa muuaji. Na Saa hiyo wanaongea Paulo ni muuaji. Iwapo mtu yeyote ako ndani ya Kristo ni kiumbe kipya, ya kale yameisha, tazama yamekuwa mapya. Kama uliokoka, ya kale haiko juu yako. Hauko kama vile wanakuita, uko kama vile mbingu inakuita, uko kama vile mbingu inakuita. Nimekuja nikutangazie, sio vile wanasema, ni vile mbingu inasema. Inua mikono yako juu, sema sio vile wanasema, ni vile mbingu inasema. Peperusha mikono yako na nasema sio vile wanasema, ni vile mbingu inasema. Utabadilishiwa maisha, utabadilishiwa majina, utabadilishiwa majira. Majira yako sio ya zamani na mateso, majira yako ni ya furaha na kuheshimika. Peperusha mikono yako, sema nitaheshimika. Maagano ya aibu inavunjika kwa jina la Yesu. Sema amen. Imagine hujawahi ona dada, yeye tu ako na tumbo kubwa bure, wanasema huyu haikosi ametoa mimba. Wakati unajua inasemekananga hivyo, na inakuwa hata hakuna kitu kama hiyo, na hiyo inakuharibia jina mpaka karibu uolewe, ndoa inaisha, mpaka karibu upate promotion. Kitu kinatokea kazini, unabandikwa kichapo kazini, badala ya promotion unashushwa, unashushwa. Kitu kinafanyika kwa biashara, badala uendelee kufanikiwa na kupata wateja, wateja wanatoroka, wanahama kwa sababu ya maneno, na ile maneno inasema si ya kweli. Ndio maana Isaia anasema, na kila ulimi utakayoinuka kunena kinyume yako hautaiachia, utaihukumu. Pokea neema ya kuhukumu kila ulimi. Guza mwenzako mwambie usichezee maneno ya watu.
Si maneno ya watu.
Salimia wenzako mwambie usiwahi chezea maneno ya watu, hata kama ile wanasema si kweli, kwa sababu yule mke wa Potifa amesema alitaka kulala nami.
Tuweze
Ilikuwa iko namna hiyo, ilifanya Yusufu aende gerezani kwa sababu imesemwa hivi na hivi. Kuna watu leo wanateseka kwa sababu ya maneno ya watu, lakini jioni ya leo na wiki hii tunavunja kila aina ya maneno. Inua mikono yako, sema kila maneno waliosema kinyume yangu, waliosema kinyume ya familia yangu, waliosema kinyume ya watoto wangu, leo kwa jina la Yesu ninavunja. Mama moja alizaa wasichana zaidi ya 10 na zaidi ya 10 na mama moja akatokezea akamuuliza baada ya kuzaa msichana wa kwanza, ni msichana, nilikuwa nafikiri ni kijana. Wa pili nilikuwa nafikiri ni kijana. Wa tano nilikuwa nafikiri ni kijana. Wa sita, wa nane nilikuwa nafikiri ni kijana. Wa 13 nilikuwa nafikiri ni kijana. He, naona umezaa shule hapa na utaletewa shule hapa. Kutoka siku hiyo hakuna msichana hata mmoja aliolewa katika hiyo boma. Maana kuna mtu alisema, naona umeletewa shule hapa na ninaona umezaa shule na utaletewa shule. Guza mwenzako mwambie hiyo ni maneno rahisi, lakini maneno haya yako na ujanja. Guza mtu mwambie usiwahi sikia mtu anaongea maneno inakaa ni kama ya kukuumiza na wewe unainginua yale maneno. Pokea neema ya kupambana nayo hapo kwa hapo, na hata baada usinyamazie hiyo maneno, ivunje usiku na mchana. Ndiyo maana Yakobo anasema kama mzazi, kusanyikeni pamoja nami niwaambie yatakayowapata siku zijazo. Guza mwenzako mwambie maneno. Si usalimie mtu mwambie maneno.
neno.
Inaweza badilisha maisha yako ya kesho ukidharau.
Inaweza badilisha maisha yako ya kesho.
Do you know words are spirits? Guza mtu mwambie maneno ni roho.
Neno ni roho.
Inategemea ni roho gani iko nyuma ya ile maneno imetangazwa. Praise the Lord.
Amen.
Katika anga kuna maneno nyingi inangojea watu. Wakati kuta za Yeriko zilianguka, Joshua alitangaza maneno, atakayejenga ukuta huu alaaniwe. Kwa msingi mtoto wake wa kwanza afe, na kwa malango kumalizia mtoto wake wa mwisho afe. Hiyo maneno ilikaa kwa anga over 7, sijui ni 700 or ni 7,000 years. Baadaye mjamaa akainuka, tajiri, shujaa, akaanza kujenga, kuweka msingi, maneno ikakamata mtoto wake. Akimaliza, maana alipokamatwa alisema Mungu ameingia kwa shamba yake, amevuna ndizi iliyokuwa imenona, alipeana, amechukua. Uza mwenzako mwambie sio Mungu anachukuanga kila wakati, kulingana na vile watu wanaongeanga. Inakuanga vitu ingine, hapana, si Mungu. Ati ulikuwa umeinuka, umeshushwa chini, alafu watu wanasema alikuwa anajiona sana, sasa ni Mungu amemshusha. Muza mwenzako mwambie inaweza kuwa ni wachawi wamekushusha, alafu watu wanasema ni Mungu. Praise the name of the Lord. Inua mikono yako namna hii, sema kila aina ya maneno inayotembea katika anga kunitesa, kutesa familia, kutesa wokovu wangu, kutesa imani yangu, kutesa familia yangu, kutesa kanisa langu, kutesa huduma hii, sema fire, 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 fire.
Kila aina ya maneno ingia tesa tesa
Maneno chomeka, maneno isiyo na nguvu, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema leo ya kuhukumu kila maneno wametamuka. Na kama unaona kama ni mchezo, kuna mtu alikuambia utaona ukiolewa, na ukasema kwenda huko, kwani wewe ndio. Jamaa mmoja aliambia mtu mwingine, kwani wewe ndio samaki ya mwisho baharini? Alikuja kujua hiyo samaki ndio ilikuwa imebaki peke yake, baada ya miaka kusonga na kusonga na kusonga, until siku ile alisikiliza Injili akaanza kuombewa, na hata bado samaki ingine haijatokea. Guza mwenzako mwambie samaki ingine haijatokea. Salimia mtu mwambie usichezee maneno ya watu. Sio usalimie mtu mwambie usiwahi chezea maneno ya kinyume, na hasa ya kinyume. Imagine wakasema huyu mtu akosi ni muuaji. Na ninaomba uangalie hii, na uliye na Biblia ya Kiswahili, uliye na Biblia ya Kiswahili, hebu tusomee hii mstari wa 5. Akosi mtu huyu ni muuaji, ingawa ameepuka kifo cha bahari, haki haitamruhusu kuishi. Haki haitamruhusu kuishi. Na wakamwangalia apate madhara ya nyoka kumuuma. By the way, do you know nyoka ikikuuma saa hii, within 1 hour usipokimbizwa kwa first aid utakuwa umepata shida. Nyoka ya kweli, wacha nyoka ya whatever. Tuna one of us ambaye aliumwa na nyoka kule msituni wa Tsavo. One of our pastors, alikuwa ni pastor na alikuwa na vita nyingi sana. Hata alikuwa amenipigia simu akanieleza vita ambazo ako nazo, na nikamwambia tuombe. Tukaomba, tukaomba mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Akaniambia, pastor, vita imezidi. Maana huko unasikianga kuhusu wachawi, huko wako real, hawajifichangi, huko wanajitokeza hadharani. So pastor akiwa tu kwa msitu alikuwa anapita na mwenzake, mwenzake akapita akaruka ile nyoka, Yeye akakanyaga ile nyoka ikamng'ata mguu. Yeye hakufikiria kitu na hakusikia kama ni nyoka, akaenda tu nyumbani akalala. Asubuhi akaamka, mwili wote umevimba. Ya ukweli, nyoka ikikuuma unavimba. Guza mwenzako mwambie, these people are not wrong. Si usalimie maana mwenzako mwambie, these people are not wrong. Their thoughts were true. Their thoughts were real. It is what happens in the natural. So niko karibu kumaliza. Akavimba. Akanipigia simu akaniambia hivi na hivi. Nikamwambia wacha tuombe. Tukaomba, akakimbia hospitali. Kaenda akatibiwa. Lakini kipindi alifika kwa hospitali akawa unconscious. Unajua ni mtu wa maombi, tumekuwa tukiomba. Ile maombi ilimtetea. Kama ikiwa ni mtu aombi, hiyo ingemumaliza. Guza mwenzako mwambie hiyo ingemumaliza. Nataka nikutangazie leo, kila mitego ya kukumaliza kupitia maneno ya watu haitafanikiwa katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Naomba mtu anisomee Isaia 54 verse 17 kwa haraka nimalizie. Hakuna kitu kizito kama maneno. Ni muda sina wa kuongea kuhusu maneno, lakini naamini nitaiongea kabla tumalize. Na wiki hii tutakuwa na nguvu na mamlaka ya kuvunja kila maneno kinyume yetu. Sema amen.
Amen.
Wangapi umewahi ambiwa maneno kinyume na unaona ni kama inaendeleanga? Wangapi umewahi ambiwa maneno ya kinyume na unaona ni kama inafanya kazi? Hebu inua mkono na usiogope, maana hatukuulizi uliambiwa nini na nani. Hebu nione, maana sitaki upitwe na hii, na ninakuomba tu kwa heshima. Verse 17.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa,
Inua mikono yako, sema hakuna silaha itafanikiwa.
Hakuna silaha itafanikiwa.
Malizia ndio tuombe.
na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kwa kuwa mkosa.
Guza mwenzako mwambie, na kila ulimi
Na kila ulimi
utakayoinuka kinyume yako, hautaiachilia tu iendelee kuinuka kinyume, utaihukumu in Jesus name.
tumu.
Sasa dada, njoo, njoo, njoo.
Jesus name.
Huyo dada alikuwa anatoka. Kuja, kuja tu na vitu zako. Kuja tu na vitu zako. Beba zote, usiache hata moja nyuma. Kuja tu na vitu zako, kwa sababu umetii. Ubarikiwe. Bwana akutangulie na akutetee. Amen. Unakujanga kanisa hapa? Siku ya maombi. Si Mungu akubariki na usikose kesho. Bwana akubariki sana. Naomba tusimame. Usikose kesho. Kwanza wewe, hiyo maneno nimeongea hapa leo, unahitaji uponyaji mzito. Na uta confirm kwa overseer. God bless you. You are blessed and no devil can fight you again. Lift your hands to the Lord. Say maneno yoyote
Neno yoyote
iliyotamkwa
iliyotamkwa
kinyume yangu, kinyume ya hii madhabahu, kinyume ya hii mkutano,
kinyume yangu, kinyume ya hii madhabahu, kinyume ya hii mkutano,
kinyume ya familia yangu, kinyume ya watoto wangu, kinyume ya kazi ya mikono yangu, kinyume ya mapato yangu, kinyume ya huduma yangu, leo kwa jina la Yesu, hayo maneno ninayahukumu, ninayanyamazisha nguvu, ninayanyamazisha mamlaka kwa jina la Yesu.
kinyume ya familia yangu, kinyume ya mkutano yangu, kinyume ya kazi ya kinyume ya mapato yangu,
Nyamazisha hayo maneno mamlaka dakika moja.
Amen.
Piga makofi ukinyamazisha hayo maneno.
Shika baraka.
Piga makofi The effects of those words in the mighty name of Jesus. We silence the voice of the enemy. We silence every demonic power. We silence every demonic agenda. We silence every demonic satanic agenda in the name of Jesus. In the blood of Jesus, we capture everyone in the spiritual realm and in the physical realm against our lives, against our family, against our destiny. Today, in the name of the Lord, we declare, my Father, my Father, anyone against our lives, anyone against our family, anyone against this altar, anyone against this altar, catch fire now, catch fire now, catch fire now. Anyone against our lives, anyone against our families, catch fire now. In the name of Jesus. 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 In the name of Jesus.